من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza ndani ya Qur'an ni namna gani tunatakiwa tuishi. Hapa tumemkusanyikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walioishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam wametuelezea Mtume alikuwa nani, alikuwa akiishi vipi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Qur'anan yamshi ala dhahri al-ard. Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Hapa kabla ya kwenda mbele, mimi na wewe tujiulize, ni Qur'ani inayotembea au ni shaitani anayetembea? Dhahiran wa batina. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kuweni watu wa ihsan. Na ihsan ina maana nyingi. Moja ya maana ya ihsan, ihsan kwa maana ya wema, kwa kumpa chochote ulichokuwa nacho mwenzako. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada al-insana ihsanu. Ihsani kwa maana ya maokoto. Kwa maana ya nini? Maokoto. Ahsin ila nnas, wafanye wema watu, wape watu. Aliyadul ulya khairum min alyadi as-sufla, mkono unaotoa ni bora kuliko unaopokea. Mimi na wewe tuko hapa. Mimi na wewe tunapenda kupokea au kutoa? Tunapenda sana kupokea. Tuna kazi bado. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa hawapendi sana kupokea, walikuwa wanapenda sana kutoa. Al-Imam Mutawalli Sha'rawi yeye alikuwa anatusimulia kisa kinachoeleza nafasi ya mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akitaka kujua nafasi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajipime katika lipi? Akasema katika pokezi zinasema, ukitaka kujua nafasi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jipime pale ambapo mtu anapokuja kwako anahitaji chochote kitu, unakuwa katika hali gani? Ukiona mtu akija kwako anahitaji kitu, nafsi yako inakuwa ngumu, unaona ehe, kishakuja huyo, kishakuja kunitoa upepo tayari. Ukiona tayari nafsi yako inakuwa nzito, inaumia, ujue wewe anta min ahli dunia. Lakini ukiona mtu akija, wewe unafurahi, unasema marhaban biman jaa yahmilu zadi ila al-akhirati min ghairi ujra fa anta min ahli al-akhirah. Ukiona mtu akija unasema alhamdulillah, huyu kaja kunitengenezea mimi njia ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unafurahi. Wewe ni mtu wa wapi? Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Ihsan kwa maana ya nini? Ya maokoto. Lakini ihsan ina maana ya ubora. Fa ahsana suwara, ndivyo sivyo? Mwenyezi Mungu anaumba, alafu anapoumba anahakikisha kile anachokiumba kinakuwa bora, quality. Maana yake nini? Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Ukipewa nafasi ya kuimba kasida, basi kama sika iwe ya kushambulia. Iwe ya kufanya nini? Ya kushambulia. Idha amila ahadukum amalan suna Allah alladhi atqana kulla shay'in innahu khabirun. Mwenyezi Mungu pia yeye ni mutqin. Anapofanya mambo yake anayafanya kwa itqan. Ukisoma arudh basi isome kweli kweli, Bahrul Wafir basi uitendee haki. Si unaeleweka au unazungumza peke yako? Wa ahsinu wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Hata katika lile jambo la faragha, wewe na mkeo unatakiwa uweke nini pale? Ihsan. Naeleweka? Naeleweka? Jambo la faragha lewe na nani? La budda an tutqinahu. Sawa sawa? Ihsani maana yake ya pili ni nini? Quality, ubora. Ihsan maana yake ya tatu ndiyo hii tunayoita ilmu tazkiya, ilma al-ihsan, ilma a'mali al-qulub, ilma al-batin, ilma at-tasawuf. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na hii inarejea katika maana ambayo ilitafsiriwa mal ihsan. Ihsani ni nini? An ta'budu Allaha kaannaka tarah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona, na kama humuoni basi yeye anafanya nini? Wazungu wakaja na terminology inayoitwa integrity. Nini? Kimombo. Mimi kidogo nachanganya changanya. Na mimi nawaomba madarueshi wenzangu hizo lugha za kigeni kama alivyosema asubuhi tufanye nini? Mzijue. Maana yake nini? Doing the right thing even no one is watching. Ni kufanya kitu sahihi hata kama hakuna mtu anayekuona. Hiyo inaitwa nini? Integrity. Kwa maana ya nini? Ihsan. An ta'budu Allaha kaannaka. Hata katika kusema, katika kuambia watu, tastashiru adhamat Allah, nahisi kuwa Mwenyezi Mungu anakuona. Na ndio waliotangulia walitupita katika hili. Ilikuwa hata kusema hivi mtu anaona Mwenyezi Mungu anamuona katika kusema kwake. Wengi wetu tukipewa nafasi ya kusema kama hivi tunafurahia, tusipopewa tunaweka nongwa, sikusema. Lakini watu wa zamani ilikuwa wasipopewa wanafurahi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min khatibin yakhtubu khutbatan illa wallahu sa'ilun anha ma arada biha, hakuna anayesimama anasema lolote analolisema isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuuliza katika lile alilolisema. Katika kuandika tunakurupuka kujibu message katika magrupu, walakin ma min katibin illa sayabla wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bi khatika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarah. Katika kusema, hata katika sala, Al-Imam Al-Junaidi alayhi rahmatullah Aliposhuka katika mji wa Maka alipewa nafasi ya kuswalisha, kwamba Imamu al-Junaid tuswalishe leo. Akamwambia mimi naona la aslo, sifai kuswalisha. Wakamwambia labud, leo bwana utuswalishe. Sema jamani, mimi sifai kuswalisha, tuswalishe. Kasogea mbele akawaambia watu istau. Kusema istau, fakharra maghshiyan alayhi, akaanguka hali ya kuwa kazimia. Wakambeba al-Imamu al-Junaidi alayhi rahmatullah, wakamsogeza pembeni, wakampa huduma ya kwanza, akasimama mtu mwingine akawaswalisha. Baada ya kumaliza kuswalisha, wakaenda kwa al-Imamu al-Junaidi alayhi rahmatullah, wakammiminia ndoo ya maji, yani kwa maana sehemu katika maji, wakamiminia. Kumiminia akafanya nini? Fahamu zikarudi. Kurudi wakamwambia al-Imam, Imam, wewe tulipokuambia utuswalishe ulisimama pale mbele pamoja na i'tiradhi yako. Uliposimama pale mbele na kutuambia istau, baada ya kumaliza istau ukaanguka ukazimia. Kilichokufanya uzimie kitu gani? Una kawaida ya kuwa na maradhi ya kuanguka au kuzimia? Tueleze. Al-Imam al-Junaidi alayhi rahmatullah akasema, wakati nimesimama pale nawaambieni istau, fakaanna qailan qala li, ni kama vile kuna mtu au kiumbe kilikuja kikawa kinaniambia, halistawaita anta ma'a rabbik hatta ta'muru ghairak. Wewe mwenyewe al-Imamu al-Junaidi alayhi rahmatullah umenyoka wewe mpaka unawaambia wenzako na wao wanyoke, wewe umenyoka. Kwa hiyo tuishi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na maneno ya Mtume Muhammad ambayo yamepokelewa na Shaddad ibn Aus, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Ala inafanya kazi kadhaa, si chini ya 7, lakini hapa imekuja kufanya kazi ya fi, haikuja kufanya kazi ya isti'la wala musahaba wala ta'lili wala majazi wala chochote. Imekuja kufanya kazi ya nini? Ya fi. Inna Allaha kataba al-ihsana ala, kwa maana inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay. Fa idha qataltum fa ahsinu, mkiua qisasan au haddan, basi hakikisheni mnakuwa mna ihsan, mnajua Mwenyezi Mungu anawaona, na mkifanya kitendo cha kuua basi mnaua kwa quality, kwa ubora. Wa idha dhabahtum fa ahsinu hay'a, mkiwa mnachinja chinjeni kwa ihsan. Sawa sawa. Inna Allaha kataba al-ihsana fi, kwa maana ile ya ala ya Mtume, inna Allaha kataba al-ihsana ala, sawa sawa. Wa ahsinu inna Allaha. Tuishi hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.